La mwisho kabisa la kumalizia, tupo kwenye CHAN. Tupo kwenye CHAN. Kwanza niwapongeze sana Watanzania kwa mafanikio makubwa ya Taifa Stars. Tumeandika historia ambayo hatujawahi kuandika. Tanzania haikuwahi kushiriki CHAN, mashindano makubwa ya Afrika, na tukashinda mechi 3 mfululizo. Tukapata pointi 9, tukaongoza kundi, tukaongoza mashindano. Maana hizo ndio sifa za Tanzania kwenye hatua hii ya mwanzo ya CHAN. Tumeongoza kundi, tumeongoza mashindano, na kila mechi tumepata mchezaji bora. Tujipigie makofi mengi sana. Najua waandishi wa habari hampendi kupiga makofi, lakini wale ambao sio waandishi wa habari tulioko hapa hakuna ubaya tukijipongeza. Tumepata mafanikio makubwa sana. Tuendelee kuiunga mkono Taifa Stars. Kuna mechi ya kukamilisha ya kundi letu. Kundi letu tunacheza dhidi ya Afrika Kati majira ya saa 2 za usiku. Kutaanza mechi ya awali saa 11 jioni. Tunayo changamoto moja ndugu zangu wa Tanzania, na hili tuelezane kwa ukweli. Kwa lugha za vijana tunasema tunazingua. Kwenye hili tumezingua. Hatujazi uwanja. Hatuendi uwanjani. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, naomba niongee kwa upole sana. Na waombeni twende uwanjani. Mashindano haya tumeyaandaa kwa gharama kubwa sana. Tumetumia muda mwingi sana. Lengo letu wa Tanzania mje mfurahi, tuje tuishangilie, lakini kwa utaratibu wa CAF, CHAN ni mashindano ya maandalizi ya AFCON. CHAN hii ndio inayowapa CAF picha ya namna gani AFCON itakuwa. Sasa kama tunataka tuje tufurahie AFCON ambayo sasa itashirikisha timu zenye wachezaji wale wenye majina makubwa, wale wanaocheza Manchester United, PSG, sijui wapi, hizo timu kubwa zote, sijui Chelsea wapi, wa kutoka Afrika. Kama tunataka tuje tuwaone 2027 na tufurahie ufunguzi vizuri, twendeni tukaioneshe CAF kwamba Tanzania ni nyumbani kwa soka. Na waombeni sana wa Tanzania, tujitokeze uwanjani. Tusipojitokeza tutawapa ugumu CAF kufanya uamuzi wa kutupatia manufaa makubwa kwenye AFCON. Watapewa wenzetu wanaojitokeza. Kumbukeni kwamba mashindano haya tunaandaa nchi tatu, Tanzania, Kenya na Uganda. Kinachotokea kwa wenzetu mnakiona. Sisi hatuna sababu nyingine yoyote. Twendeni tukashangilie. Najua uwanja wa Benjamin Mkapa ni mkubwa. Najua Watanzania wanapenda sana Yanga na Simba. Lakini jamani, lazima tuipende timu yetu ya taifa. Twendeni tukaishangilie. Twendeni Benjamin Mkapa, tujitokeze kwa wingi, tukashangilie timu ya taifa inapocheza, na tujitokeze na kwenye mechi zingine. Ni aibu sana hizi mechi zingine. Kuna mechi imechezwa hapa juzi, aibu, uwanja hakuna watu. Why? Watu wa Dar es Salaam mko pale uwanja, mashindano yanafanyika hapo, mashindano makubwa kabisa. Na msiwachukulie poa, hizi timu zina wachezaji sawa, hawachezi ligi za nje, lakini ni wachezaji wazuri wazuri na wanacheza vizuri sana. Mimi nawasihi, twendeni tujitokeze uwanjani tukaishangilie Taifa Stars. Twendeni tujitokeze tukatazame na hizo timu zingine. Robo finali itafanyika tarehe 22. Tujitokeze kwa wingi, kwa maelfu, tuujaze uwanja wa Benjamin Mkapa. Napenda tuwashawishi CAF hata baada ya mashindano haya walete mengine Tanzania, tunufaike zaidi. Mashindano haya yanapokuja tunapata fursa ya kufanya biashara, tunapata wawekezaji humu ndani, tunapata watalii, biashara zinachangamka. Usije ukaona kwamba wanafanya biashara walioko Dar es Salaam, hata wewe ulioko mkoani, kwa sababu mtu aliyekuwa ananunua mchele gunia moja wakati huu anaongeza. Wewe ulioko Mbeya unaelima mchele unaongeza mauzo. Kwa hiyo ni faida kwa Watanzania wote, na ndio maana Mheshimiwa Rais alipotuelekeza tufanye maandalizi mashindano haya, aliona hiyo faida kubwa ambayo wote wataipata. Kwa hiyo naomba sana Watanzania tujitokeze kwa wingi, uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa Amani Karume kule Zanzibar, twende tukashangilie kwenye timu yetu ya taifa na timu zingine zinazoshiriki CHAN. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana waandishi wa habari wote, nawashukuru Watanzania wote kwa kunisikiliza. Asanteni sana, tukutane wakati mwingine.